Kuja hapa Unguja Ukuu kuja kuonana na wanawake wa eneo hili wakiwemo wanawake wa shehia ya Kaibona, Kaipwani na Tindini, ikiwa lengo na madhumuni kuwapa elimu ya masuala mazima ya kushiriki kikamilifu katika daftari la uandikishaji wapiga kura, daftari letu la kudumu ambalo linatarajiwa kuanza mwezi wa pili tarehe 1. Tumeonana nao kwa njia mbili. Jambo la mwanzo ni kushiriki kikamilifu, lakini jambo la pili ni kutunza amani na utulivu. Sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi na tunaanza na uandikishaji. Wanawake wengi tunakuwa tuko busy. Wakati tunashiriki katika kujiandikisha tunakuwa tuko busy. Naweza nikakaa daftari siku 4, lakini kila siku ukasema unaenda kesho, kesho kutwa, hatimaye siku zikamaliza ukakosa. Na tukumbuke usipojiandikisha hutoweza kuchagua wala kuchaguliwa. Na sisi tunaongozwa na katiba yetu ya Zanzibar ambayo mtu yoyote anayefika umri wa miaka 18 ambaye ni mkazi wa eneo husika na ana akili timamu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hivyo tunategemea kwa wanawake hawa watafaidika sana na mikopo hii. Kwa hivyo tumejaribu kuwapa elimu kupita njia za kupita ili kuhakikisha kuwa wanapata mikopo, ikiwemo kujisajili katika vyama vya ushirika ili waweze kutambulika kiserikali na waweze kupata kutumia hiyo mikopo. Lakini wengine tumewapa elimu ya kuandika barua, maana mara baada ya kuwa umesajiliwa ni lazima uhakikishe kuwa umeandika barua ya kuomba fomu. Kuna fomu ile ya mikopo, uombe hiyo fomu ya mkopo, uandike unachokiasi unachokitaka na uweze kupata hiyo fedha. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutuwekea mikopo isiyo riba. Kwa kweli wanawake wengi, vikundi vingi vya ujasiriamali vilikuwa vinachukua mikopo ya kausha damu. Nini maana ya kausha damu? Kausha damu ni mikopo ambayo unachukua milioni 10 unarudisha 12, 13, 15. Kiasi ambacho faida yote unayoipata unampa mtu ambaye amekukopesha. Lakini mikopo yetu ya serikali ni mikopo ambayo haina riba. Ukichukua fedha unayochukua ndiyo fedha ambayo unarudisha. Ambayo fedha hii tunategemea wanawake wengi sasa kuweza kutumia fursa hii. Na mikopo hii, kuna mikopo kupitia CRDB, lakini kuna mikopo ambayo inatoka PBZ ambayo ni mikopo ya 442, ambayo hii mikopo hii una prosesi zake zinaanza halmashauri. Kwa hivyo ni tumewapa elimu wanajamii waweze kushiriki kikamilifu katika kuomba mikopo, mikopo isiyo riba, mikopo ambayo Dr. Hussein ameona umuhimu wa kuiweka kwa lengo la kuwapa maendeleo wanawake. Tunasema kuwa vikundi vya jasiriamali vingi vyao ni vya wanawake ukikompea na wanaume. Kwa hivyo wanawake ni lazima watumie fursa hii ya mikopo ili waweze kuepukana na kujinasua katika ugumu wa maisha.
Nashukuru sana kwa mkurugenzi kufika kwenye shehia zetu kuwashajisha watu kuhusu daftari la kupiga kura. Kwa kila mmoja ashapata uelewo na umuhimu. Wito kwa wana vikundi walipokee hili swala kwa uzuri, wahamasike na wao waunde vikundi na wao wajiandikishe kwenye daftari likifika walobakia. Maana kuna wengine washajiandikisha, kuna wengine bado wanasubiri daftari la mwisho.
Nimefurahi sana na nimefarijika sana kupata mazungumzo mazuri kwa mkurugenzi wetu kwa kutuambia na kutufahamisha namna wanawake mpango mzima tushaishike, wala tusiogope, kwa sababu wanawake wengi tunakuwa tuna hofu kwanza ya kuzungumza kwanza, alafu tunakuwa waoga. Kwa hiyo wanawake tujitahidi, tushaishike na sisi tuwe watu wazuri tuwe katika uongozi namna kama hiyo, kwa sababu wanawake ndio kama unavyojua tunakuwa wadhaifu, kuogopa, kurudi nyuma. Unaona mwanamke ni mpango mzima, na tukawezesha tunaweza. Kwa maana hiyo na sisi tuwe tayari kufanya vikundi vya kukopesha na kukopa wenyewe, tujitoe, tuaminiane, tusiwe na kitu kama kurudiana nyuma, kuvunjana tamaa, labda mimi siwezi. Tusiwe kama namna kama hiyo. Tukiwezesha tunaweza. Kwa maana hiyo tusiwe watu wa nyuma, tuwe watu wa usoni, tuwe vile vizuri na wenzetu, tuwe na mazungumzo mazuri, tupendane kwa pamoja. Wanawake ni wanawake, tunakuwa tuna madhaifu yetu, lakini tuyaondoe. Tusomeshe watoto wetu kwa vizuri, kutokana na mambo mbalimbali ambayo tutapata mitaji itatusaidia sisi na vizazi wetu kuwasomesha watoto wetu na mambo mengine. Na tunashukuru alhamdulillah kutujia huyu dada kutufahamisha, mkurugenzi wetu wenyewe katuongoza na katupa njia, kwa sababu tulikuwa hatujui tuanze wapi tuishie wapi.